Muda mwafaka niweze kutoa pole kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na sisi idara ya uenezi ambao muda wote tunafanya kazi na nyinyi. Ndugu zangu, tumewaita hapa kuja kuwapa kile ambacho kimeamuliwa na vikao vyetu na hasa Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo imekaa leo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, vikao hivi ambavyo vimeanza hapa Dodoma kuanzia cha secretariat, kamati kuu na halmashauri kuu, kazi iliyokuwa kubwa ilikuwa ni kufanya uteuzi wa wagombea wa ubunge kwa majimbo, lakini pia viti maalum kwa maana katika mikoa, viti maalum kwa makundi maalum, lakini pia uteuzi kwa ajili ya wagombea Baraza la Wawakilishi kwa upande wa Zanzibar na viti maalum. Kama ambavyo inaelezwa katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ndio kinafanya uteuzi wa mwisho kwa wagombea ambao wanakwenda kugombea kwa nafasi hizo za ubunge wa majimbo na Baraza la Wawakilishi kwa kule Zanzibar. Kazi hiyo imefanyika leo tarehe 23 na hii ndio hitimisho kwamba CCM inatangaza wagombea wake. Wale wa kwanza niliokuja kuwatangaza hapa ilikuwa kwa maana wanaoenda kupigiwa kura. Sasa wameshapigiwa kura, kwa hiyo huu ni uteuzi sasa wa wagombea wa CCM watakaoenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuomba ridhaa kwa wananchi. Mgombea urais, mgombea mwenza, mgombea urais Zanzibar, na sasa ni upande wa wabunge na wawakilishi. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Taifa leo imefanya uteuzi na nitataja mkoa baada ya mkoa kwa maana majimbo ya uchaguzi. Naanza na mkoa wa Arusha. Jimbo la Arusha mjini aliyeteuliwa ni Paul Christian Makonda. Jimbo la Arumeru Magharibi aliyeteuliwa ni Dr. Johannes Lukumai. Jimbo la Karatu aliyeteuliwa ni Daniel Awak Telma. Jimbo la Longido aliyeteuliwa ni Dr. Steven Lemomo Kiruswa. Jimbo la Arumeru Mashariki aliyeteuliwa ni Joshua Nassari. Jimbo la Monduli aliyeteuliwa ni Isaac Caprio. Na jimbo la Ngorongoro ameteuliwa Yaniki Ikayo Ndoyonyo. Mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la Kigamboni ameteuliwa